Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively. And the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. Tunaelewana? We must make sure. And the National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also with results. Na vile vile, the Independent Police Oversight Authority must make sure that officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens in our security apparatus. From where I sit, I don't take it for granted that there is unity, stability, and peace in Nakuru County. When Nakuru is stable, when Nakuru is peaceful, Kenya is peaceful. And I say that deliberately. Si ndio? Mnajua wakati wa uchaguzi tulikuwa na propaganda nyingi. Oh, huyu mtu akipata kuwa rais atafanya hii, atafanya hii, atafanyia wale, atafanyia wale. Si ndio? Si kulikuwa na story mingi. Lakini Mungu ni nani? Eh? So I want to tell you, the people of Nakuru, if not for anything else, I want to thank you for the stability and the peace and the unity in Nakuru County. Nawasihi, nawasihi, as both as a leader of this country and as a person who also comes from Nakuru County. I will tell you why I come from Nakuru County shortly. Si ndio? The unity of people, umoja ya wananchi ndio itatupatia nafasi ya kufanya yale mambo mengine yote ya maendeleo. Bila umoja ya wananchi, maendeleo inakuwa kazi ngumu sana. So thank you very much for being one people, for working together, for the unity I see. Kawaida tu iko hii siasa kidogo kidogo ya watu kushindana hapa na pale, which is okay. Lakini overall, I am very happy that the people of Nakuru are united. Mimi najua mnaelewa ile kitu mimi nasema. Si ndio? Iko kidogo kidogo. So hiyo ni sawa, we just manage it ndio isi disrupt mambo yetu ya maendeleo. Si namna hiyo jameni? So I want to say I am really, from the bottom of my heart, I am very happy that we have been able to ashame those who thought Nakuru was not going to be peaceful. Hii ni Kenya, nchi yetu. And we must talk openly and frankly about our nation. You know? And we must agree that We are patriotic citizens of this nation. We don't have another country. This is our country. And we cannot allow negativity, watu kutugawanya, mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya kisirani, watu watugawanye nayo. Hatuna faida na chuki na ukabila na mambo hiyo. Tuko na faida tukiungana na tuongee kama wananchi wa nchi hii. If we don't love this country, nobody will love this country on our behalf. You know, other people have their countries. What business do they have loving your country? It is up to you to love your country, to protect your country, to work for your country. Ama namna gani? Watu wengine wanaongea as if they have another country. Unadharau nchi yako, unatukana nchi yako, unatukana kila kitu nchi yako as if you have another country. Kwani wewe uko na nchi nyingine ambaye? This is our motherland. Ama namna gani? Yes, we must work at it. Work for it. Work together until we change our nation. Kama sasa ningesikia makelele ya watu, tunge implement housing, tunge implement hii social security, tunge implement SHA. Si tungekuwa tunang'etia tu hapa na kumangamanga hapa, hakuna kitu tunafanya. Eh? So please, good people, when you are a leader, you lead from the front. Na sisi tuliandika kwenye manifesto, raia wakatuchagua kwa hiyo manifesto. Housing iko kwa manifesto, social health iko kwa manifesto, market iko kwa manifesto, hii program yote hii nimesema iko kwa manifesto. Kilimo tulisema tutabadilisha. Ama namna gani, marafiki zangu? So tafadhali, please, I want to encourage you as citizens and leaders from Nakuru. Let us focus on the things that will change Kenya. Let us not just focus on popular things. Popularity all the time. Popularity itakusaidia na nini? You know? Yesu alimaliza kusave hii dunia 3 years. See, Yesu alikuwa around for 3 years. Na si, ako na followers billions. Huh? Sasa hata wengine wanasumbua one term. Hey, hey. You know, you are not judged by how long you become a leader. You are judged by what you achieve and the impact you make in a nation. Si ndio? Wengine wananiambia hapana, hii vitu haungefanya, ungefanya first term, ungengojea uchaguliwe tena ndio ufanye huko, kwa sababu sasa if you can finish a job in 5 years, why wait for 10 years? Sisi tumalize hii kazi. Hey, alafu kama hiyo nafasi nyingine itapatikana tutafanya kazi nyingine. So tuendelee namna hiyo. Tumekuwa na changamoto. Controller of budget alikuwa ameraise issue kwa mambo ya bursaries ya counties ile inapatianwa na governor na MCAs, si ndio? Wakasema ya kwamba wanataka kuwe na makubaliano kati national government na county government ndio counties waweze kupata ruhusa ya kupatiana bursaries. And I instructed the Ministry of Education because I believe very strongly that whether bursaries are given by the counties or by the national government, they are given to the children of Kenya. And therefore, we have signed cooperation agreements between the Ministry of Education, the Council of Governors, and all the counties. And I can now tell you from next week, counties can give out the bursaries that they were doing before to all the children of Kenya, so that bursaries can be available through the national government under NGCDF, and also bursaries can be given out through county governments and MCAs to the rest of the children of the Republic of Kenya. That has been cleared by the national government. It is now the responsibility of every county to work with the Comptroller of Budget so that they can support our children using Bursaries through the counties.